Jambo mtazamaji, karibu katika makala hii maalum. Mtayarishaji na msimuliaji wako ni mimi Maharitini Mhina. Mtazamaji, kuzuia rushwa ni jukumu lako na la kwangu. Tutimize wajibu wetu. Katika kuwekea mkazo ujumbe huu, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Tanga, Agosti 31, 2025 imetoa semina kwa maofisa wa TRA mkoa wa Tanga kwa kugusa ngazi ya wilaya zote, maafisa waandamizi ngazi ya mkoa pamoja na watumishi wake. Semina hii ikifanyika mjini Korogwe katika ukumbi wa GMCC na kujikita kwenye mada ya rushwa na maadili katika utumishi wa umma. Mtazamaji, semina hii ilikuwa ni sehemu ya mambo yaliyoandaliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwenye mkutano wao uliokuwa na lengo la kujadili mipango kazi na kutathmini utendaji kazi wao. Ikumbukwe kuwa semina hii pia ilikuwa ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa mapambano dhidi ya rushwa ambao unataka kila taasisi kuwa na mkakati wa kuzuia na kupambana na rushwa. Akimwakilisha kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Tanga katika semina hiyo, kamanda wa TAKUKURU wilaya ya Korogwe Raymond Katima, katika mada hiyo ya rushwa na maadili katika utumishi wa umma, amegusia suala la maadili, maana na chanzo cha rushwa kwenye jamii, viashiria vya rushwa, vigezo vya rushwa na maadili, mianya ya rushwa inayoonekana kutoka mamlaka ya TRA, mianya ya rushwa katika taasisi za umma kwa ujumla, athari za mmomonyoko wa maadili, wajibu wa watumishi wa TRA katika kupambana na rushwa na makosa ya rushwa. Akiweka msisitizo, kamanda wa TAKUKURU wilaya ya Korogwe Raymond Katima amesema maadili ni namna ambavyo mtu anaweza kuelezeka kwa namna anavyoishi, anavyotenda, anavyotathminiwa na jamii iliyomzunguka. Ameongeza kuwa mtu akiwa na maadili hawezi kupokea wala kutoa rushwa. Aidha, katika kujenga dhana ya maadili kwa maofisa wa TRA, TAKUKURU imeweza kutupia jicho kwenye dira ya TRA ambayo inasema taasisi ya mapato inayoaminika kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Lakini pia imetupia jicho kwenye dhamira ya TRA ambayo inasema tunarahisisha na kuimarisha ulipaji kodi wa hiari kwa maendeleo endelevu. Mbali na hilo, pia imetupia jicho kwenye maadili ya msingi kwa watumishi wa TRA ambayo ni uwajibikaji, uadilifu, weledi na kuaminika. Kamanda Katima amesema kwa maelezo hayo, taasisi inajielekeza katika kuzuia rushwa, hivyo yakizingatiwa wataifanya TRA iaminike na kuendelea kushirikiana na wadau wengine katika kukabiliana na rushwa. Mwisho kabisa, amewataka watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Tanga kukataa rushwa na kuwaelimisha wale wanaoshawishi kutoa rushwa kuachana na jambo hilo haramu. Kumbuka, kuzuia rushwa ni jukumu lako na la kwangu. Tutimize wajibu wetu. Kwa nukta hiyo sina la ziada. Mtayarishaji na msimuliaji wa makala hii ni mimi Maretini Mhina.